NCCR Mageuzi ni mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya katiba, ustawi wa jamii, mwafaka wa kitaifa na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Ndiyo sababu ya kuanzishwa NCCR Mageuzi, mabadiliko ya katiba. Na NCCR Mageuzi ndio waasisi wa mabadiliko ya katiba, kwa sababu chama chetu kilisajiliwa kwa lengo hilo. Lakini kila siku hatuwezi tukukaa tukazungumzia tu mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya katiba, wakati huku mvua zinanyesha watu wanakosa kulima. Lazima tuzungumze maafa yaliyowakuta watu huko. Sisi kilichotukosesha kwenye Ukawa, ukiingiza hilo la mambo ya mabadiliko ya katiba na nini na nini na nini, lakini kubwa zaidi ni kutokuwa wamoja katika mwenendo ule ambao kwa tulikuwa tumekwenda kwa pamoja. Ule mwenendo ule wa Ukawa ule kutokwenda pamoja, kwa sababu kwa mfano kama ingekuwa kuna matatizo hayo ya katiba na nini na nini na tume ya uchaguzi kadha wa kadha, kwa nini wenzetu waliongezeka, sisi tukashuka? Wenzetu walipanda, CUF walipanda, hawajai CUF kupata wabunge watatu bara, walipata wabunge 10. Chadema walipanda kupitia Ukawa. Kwa hiyo wale walipandia ngazi zetu, kwa sababu hata majimbo yetu sisi ambao tulikuwa tumegawana kwamba haya yatakwenda kwa NCCR, haya yatakwenda kwa CUF, haya yatakwenda kwa Chadema, wao walirudi wakaingilia kwenye majimbo yetu, ndio sababu ya kushuka. Sasa watu wa namna hiyo unawaamini vipi kesho? Leo wamekuvua suruali, kesho wakikuvua endawia, si itakuwa kuna mgogoro hapo? Kwa hiyo hao unaachana nao. Kwa hiyo tunaachana na hao watu, tunakwenda wenyewe. Lengine baba.
Naitwa Twalha kutoka DuniaLeo. Katika maongezi yako kuna point umezungumzia utawashawishi wajumbe wasiweze kuingia kwenye kupitisha ile swala la umoja. Sasa swali langu la msingi ni kwamba huoni kama hapo unaingilia uhuru wa wajumbe?
Twalha, katika siasa kuna kipeni ni ushawishi, ni ushawishi wa kuwashawishi wajumbe kwenda upande unaotaka wewe. Kuna waziri mkuu wa Uingereza hivi karibuni alikuwa anaitwa Gordon Brown. Nafikiri wakati Uingereza anataka kujigawa na Scotland. Scotland walipoomba kujitoa katika UK, David Cameron. David Cameron alikuwa katika upande wa kuwashawishi wajumbe wananchi ili wagawanyike. Lakini kura zilipopigwa akashindwa. Kwa hiyo akaamua tu kukaa upande. Kwa hiyo na mimi sijasema kwamba nitakuja kukaa upande, lakini nitajitahidi kwamba hii hoja yangu, kwa sababu mimi nilikuwemo katika athari hizo. Niliziona jinsi athari zilivyotukuta. Kwa hiyo nitajaribu kushawishi wajumbe. Kwa hiyo kushawishi wajumbe sio haramu, kushawishi wajumbe ni demokrasia. Kulazimisha wajumbe ndio haramu, lakini kushawishi wajumbe ni demokrasia. Swali lako la kwanza ni kwamba tokea mwaka 95 mpaka 2000 chama cha NCCR Mageuzi kiliishia kupata ruzuku hapo, kutoka 95 mpaka 2000. Kutoka 2000 mpaka 2020 chama cha NCCR Mageuzi hakina ruzuku na hakijawahi kutokusimamisha mgombea urais, hata kama hatuna fedha. Kama nilivyosema, fedha zetu ni za kuchanga changa, za kuombaomba, pamoja na michango ya wanachama, wafadhili, kadi za wanachama na mambo mengine mengine. Kwa hiyo suala la kwamba tunakwenda kusimamia mgombea urais wakati hatuna fedha, hilo si mara ya kwanza, huo ni mwendelezo wetu. Tumemsha Dr. Sengondo Mvungi na Mama Naila Jidawi mwaka 2000 na hatukuwa na ruzuku. Tukamsimamisha Hashim Murungwe na mimi mwaka 2005 2010 something, hatukuwa na ruzuku. Nimesimama mimi na Maganja mwaka 2020 hatukuwa na fedha, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mujibu wa michango ya wanachama na viongozi wetu. Kwa hiyo suala la kusimamia uchaguzi kwa sababu ya fedha si kitu cha msingi sana, kwa sababu tumeshazoea kucheza bila viatu. Hilo moja. Lakini la pili, kwenye swala la mgawano wa majimbo, kwa sababu hatukwenda kama ulivyosema kwamba hakukuwa na kanuni zinazotuongoza isipokuwa tuliongozwa na utashi. Tulikubaliana kabisa na tukasaini kwamba majimbo haya watakuwa NCCR Mageuzi, majimbo haya watakuwa CUF, majimbo haya watakuwa Chadema, majimbo haya watakuwa NLD, Dr. Makaidi. Kilichotokea ni kwamba majimbo ya NCCR Mageuzi Chadema wakaja, majimbo ya CUF Chadema wakaenda, majimbo ya NLD mpaka mzee Makaidi akapata nani akafa, Chadema walienda, mpaka yule mzee Makaidi katoka bungeni na mkewe kama Ukawa kuja kuunga mkono hoja Ukawa, lakini kaomba jimbo moja tu la Mtwara kule kwao, Chadema wakamuingilia. Kwa hiyo sasa na sisi kule Pemba kuna majimbo tukaomba, CUF akatukatalia. Wao tulikuwa na nguvu. Kama nilikuwa na nguvu sana jimbo la mkoani Pemba, kwa sababu ndiko nilikozaliwa, ndiko kwetu. Lakini wakatukatalia. Sasa ndugu yangu, ule sisi tunasema sitaki mwenzake basi. Sasa wenzetu hawataki, wasitafute kujificha hapa pembeni pembeni, ni waongo. Sasa tumeshawajua. Wewe kwa sababu tumeshawajua, hatuna mpango wa kushirikiana na mtu na chama chochote, tutakwenda wenyewe. Swali la mwisho lako ni jema, labda tuje kwenye hili la mwisho kwamba tulipita katika mabonde na misukosuko ndani ya chama, na vipi tutarejesha imani ya wananchi katika chama chetu. Ni kwamba sisi tuliokusha kwa wazee tulikuwa tukisoma kwenye misamiati ya Kiswahili, tunaambiwa ukiona shida sana ujue neema inakuja, na hakuna mtu aliyopata utajiri bila historia. Lazima kwanza upate shida ndipo upate mafanikio, na hakuna mtu anayevuna bila kulima. Kwa hiyo kulima sio kuzuri, kuvuna ndio kuzuri. Kwa hiyo sisi haya tuliyoyapitia ni funzo kwetu, ni funzo, tumejifunza wapi tulikosea na nini cha kufanya way forward. Kwa hiyo hilo swala ambalo kuwa tumepita kwenye milima na mabonde kuwarejesha wananchi wetu ndicho ambacho kwa sasa hivi ndio target yetu katika kikao chetu cha leo. Miongoni mwa mambo ambayo kwa tunajadili how to go forward, hicho ndicho ambacho kwa kitakuwa ni kikubwa zaidi. Lakini jingine usema
Suala la katiba na tume.
swala la katiba na tume huru ya uchaguzi, hili swala halipingiki kwa chama chochote cha siasa. Na ukisikia chama cha siasa kinapinga kuwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, hicho sio chama cha siasa cha Tanzania, kwa sababu hata CCM wenyewe hilo wamelitamka na kwa mara mbili au tatu kwenye vikao vyao halali vya chama. Kwa hiyo seuze sisi ambao kwa sisi ndio waanzilishi wa jambo hilo, sisi hilo kwetu ni muhimu zaidi kuliko yote, lakini ni lazima uanzie mahala sasa kwamba bwana, sasa tumemaliza uchaguzi ndani ya chama, tumemaliza uteuzi, sasa sera yetu ni kwenda kwa wananchi, kwenda kuambia bwana, lile jambo letu lililotusababisha kuanzisha chama la tume huru ya uchaguzi na katiba mpya tunalitaka sasa, mtusaidie tuende nalo mbele. Ndio sera yetu kubwa hiyo, hiyo wala haipingiki, na hilo ndio tuko nalo na ndio lengo kubwa la kuanzishwa kwa chama chetu, kwa sababu tusidanganyane kwamba kwa tume tulionayo ya uchaguzi bado haijaleta faida kwa vyama vya siasa au kwa demokrasia. Ni lazima kazi kubwa ifanyike kupata katiba mpya ambayo katiba ndio itazaa tume ya uchaguzi. Hilo halipingiki kabisa.
Na mtu ukimwona kwamba kuna chama cha siasa kinasema kwamba hakutaki katiba mpya, hatutaki tume huru ya uchaguzi, hapo nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkaona kwamba hicho chama mtakiweka katika fungu gani. Lakini NCCR Mageuzi, hilo ndio azimio letu kubwa na ndicho kilichotufanya sisi kujengwa kwa chama hiki.
Na kuongezea mwenyekiti, mwezi wa 10 ndo tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa muda uliobaki, mnadhani hayo madai yanaweza yakatekelezeka?
Kiukweli kama kuna dhamira ya kweli inawezekana, kwa sababu sidhani kwamba Zanzibar wakati walipobadilisha katiba walikuwa na muda mrefu sana. Zanzibar walikuwa na muda mfupi sana, lakini kwa pamoja walipokubaliana wakaamua kubadilisha katiba, wakafanya kura ya maoni. Lakini ilichukua muda, nafikiri ilikuwa 2000 na ngapi, ilichukua muda kama mwaka mmoja mpaka kusha kura ya maoni. Lakini kama kutakuwa na dhamira nzuri, unaweza kuweka katiba ukatengeneza tume kwanza, kama kuna goodwill, kwa sababu katiba mpaka ukiitengeneza, mpaka ikikubaliana, mpaka ifanye kazi ni miaka 4, kwa sababu lazima itengenezwe kanuni. Lakini kama kuna goodwill, si tunaweza tukaona mwanga kwamba kuna kitu kinafanyika. Muda usitoshe, lakini pengine kama kuna goodwill tunaweza tukaona mambo yanaenda. Lakini lengo kubwa ni kwamba tupate tume huru ya uchaguzi, tupate katiba mpya ili tuweze kusonga mbele, ili kusiwe na mazungumzo tena na malumbano katika mambo ya kisiasa. Sijui uchaguzi haukuwa haki na huru, sijui huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi. Yasitokee hayo. Tukimaliza tushake hand, tujenge taifa.
Kuna swali la mwisho kabisa, naomba mwenyekiti mruhusu.
Naam.
Asante mwenyekiti, kauli hii unaona iko sahihi?
Sisi kama chama cha NCCR Mageuzi, hii ni sera yao wana Chadema, hatuwezi kuwasemea sana, kuwaingilia katika mambo yao ya ndani, kwamba no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kwa hiyo hili ni jambo lao wao, wamelitengeneza wao, wanalijadili wao, hawajatushirikisha sisi. Na kitu ambacho kuwa harusi ambayo kwa hujaalikwa, hata ukienda unaona haya, unajisikia vibaya. Wakati wenzako wanapewa zile bahasha, unajua kabisa kwamba wewe unaiba kwa sababu hukualikwa. Lakini kama chama cha siasa, sisi hatuko tayari kuunga mkono hilo jambo kwamba no reform no election. Hatuko tayari kwa sababu jinsi inavyozungumzwa ile no reform yenyewe, no election, jinsi wanavyoizungumza ni kwamba wao wako tayari kuingia barabarani. Hata juzi nilimsikia mwenyewe akisema wako tayari hata kuingia barabarani kwa ajili ya kuzuia uchaguzi, sio kuconvince, kushawishi, kutafuta wadau, kutafuta vyama vya siasa wenzake vikasema hivyo. Wao wameshajiamulia kwamba wao wako tayari kufanya hivyo. Sasa kwa sababu sisi ngoma si yetu, hatuwezi kuicheza. Hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo sisi hatuungi mkono hiyo no reform no election. Sisi uchaguzi ukija tutacheza nao. Tunajua kuna siku tutavuna. Iko siku tu tutavuna. Vyama vingapi vilikuwa madarakani leo havipo? Wenzangu wapenzi wa mpira, Manchester United leo ya 16 inaendelea kushuka daraja na ndio timu kubwa Uingereza, lakini sasa hivi iko mkiani. Kwa hiyo na CCM kuna siku nayo itapromoka tu hapa. NCCR Mageuzi yao tunaenda zetu. Kwa hiyo no reform no election, NCCR Mageuzi hatuna shida nayo, wala hatuikubali, wala hatuiungi mkono, wala hatutaki hata kuisikia, kwa sababu si ya kwetu. Na kama kutakuwa na viashiria vya kuvunja amani kwa kupitia hizo sera, Hatutokaa tukayapinga, hatutoacha kuja kuyapinga hayo mambo. Lazima tuyapinge kwa sababu kama kuna tunu kubwa kaingie ndani tunasubiri ushahidi kamili, hilo hatutofikia huko. Tutawaita hapa tulikemee. Lakini kwa sasa hivi sisi huko hatupo. Hatuwezi kucheza ngoma tusiyoijua. Wao waliojua wenyewe, wataipiga wenyewe, wataicheza wenyewe. Sisi tuna ya kwetu huku ndani, niliyokushaambia tunataka tuyafanye sasa hivi.